Msimu wa soka wa 2020-2021 nchini Tanzania wamalizika rasmi. Simba yajivunia rekodi yake ya kipekee.
Kona ya tano hiyo inajaribu kuweka ndani kule. Tadeo Lwanga.
Tanzania yafurahia wakati mzuri huko Ethiopia, tayari kwa nusu fainali ya CECAFA.
Of the tournament when I'm back there. Yeah, and that's why I'm trying to collect some materials.
You let us know when it's
Yes. Yeah. And that's why I'm praying for the title.
I understand. So the documentary can be complete.
Yes, and it's gonna be aired time after time, time after time. If I make it, when I finish it, it's gonna be aired time after time, time after time. Yeah, because it's going to be one of the important.
Nakusikia, nakusikia, nakusikia.
Tonight we talk about the game tomorrow.
Yes.
Au unaweza ukawaacha kwa sababu
1 minute, 2 minutes.
Yeah, of course.
mimi
We have 10 minutes for all, so we can divide it.
Unaweza ukawaacha hao kwa sababu tunaanza na Avi West.
You will be the host, so you.
Kwa hiyo mpaka wakati Avi West naendelea unaweza kawa na waseti hao. Ila lazima ni wa introduce. Eh?
Hatujui anacheza na nani.
Mwenye
Mashindano
Wapo tu ya nusu finali.
Robo.
Haya, point point point. Haijawaka mashine shemeji yangu.
Haijafika.
Sasa tufanyaje?
Ah, Medi, hii ni aibu ya jamhuri. Hii ni aibu sana.
Haionekani?
Hapana bwana, hapana Ahmed, imekaaje hiyo? Jambo sogea huko.
Kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Julai 26 mwaka 2021. Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Tadeo Lwanga Ali, niko na Salama Miquissone Ngale pamoja na Michael Johnson Mukoko Tonombe. Na karibu kwenye safari hii ya burudani ya Mshike Mshike Viwanjani, na kubwa kabisa tukitazama tamati ya msimu wa mashindano wa Tanzania kwa mwaka 2020 2021. Bana, mko salama?
Tuko sawa sawa.
Tuko sawa.
Mambo yanaenda eh?
Fresh kabisa.
Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Viatu vyako vinawakilisha Kigoma.
Leo umevipenda hujavipenda?
Nimevipenda. Bana, kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 23 kinaendelea na maandalizi yake ya kujihakikishia inapeperusha vema bendera ya Tanzania katika michuano ya CECAFA inayoendelea kutimua vumbi huko Ethiopia. Na kipekee kabisa, Tanzania imekuwa na wakati mzuri huko ikiwa tayari imeshafuzu kucheza hatua ya nusu fainali. Pamoja na mambo mengine, kupata utimamu wa mwili na akili unaenda sambamba na utalii katika maeneo mbalimbali nchini humo kuhakikisha wachezaji wanakamilisha jambo lao Kwa furaha na utulivu wa nafsi. Ramadhani Ngoda ambaye yuko huko Ethiopia amekuja na taarifa hii.
Moja baada ya timu ya taifa ya Tanzania kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya CECAFA chini ya umri wa miaka 23 hapa katika mji wa Bahir Dar nchini Ethiopia. Na siku ya leo imekuwa ni siku ya tofauti kidogo, si tu kwamba ni siku ya mapumziko kwa wachezaji, lakini pia imekuwa ni siku ya kipekee kwani timu ya taifa nzima, wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wameamua kufanya ziara maalum kwenye moja kati ya sehemu zenye vivutio vikubwa, moja kati ya sehemu za kihistoria hapa katika mji wa Bahir Dar nchini Ethiopia, na si pengine isipokuwa ni katika maporomoko ya mto Nile. Hapa ndipo wanaita Blue Nile Falls, yani maporomoko ya Nile ya Blue. Ni sehemu chache sana ambazo zimepitiwa na mto huu, na miongoni mwa sehemu hizo ni katika nchi hii ya Ethiopia.
It's very good to have a day where we do what we could call team building.
Ni kitu kizuri na kuwa na siku ya namna hii ambayo imejikita kwenye kujenga umoja kwenye timu. Tunacheka na kufurahi kwa pamoja, kwa sababu ukiwa kambini kwa muda wa wiki mbili halafu mnajadili soka tu, kunatusahaulisha mambo mengine ikiwemo kuwa sisi ni binadamu. Tunakula pamoja, tunalala pamoja, tunazungumzia familia zetu nyumbani, kuoneshana pia maisha yalivyo kwa sote. Ni ngumu kusema vyote, ila ni vitu ambavyo vinadhihirisha umuhimu wa muungano huu kama binadamu.
Connection between human beings is so important.
Matembezi bado yanaendelea na wachezaji pamoja na benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania bado wanaendelea kuangalia vitu mbalimbali. Sehemu ambayo wamekuja hapa ni katika eneo ambalo unapatikana mto Nile. Tumetoka kwenye maporomoko, lakini sasa tupo katika sehemu nyingine ambayo pia ni mwendelezo wa mto Nile. Kama unavyofahamu kwamba ni mto mrefu kuliko mito yote duniani. Kwa hiyo ni sehemu ya uzoefu mzuri tu kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Na hapa walipo ama sehemu hii tuliopo hapa kuna uzoefu mwingine unapatikana. Mnapanda hapa mtumbwi, mnatembea tembea kidogo dakika 3, mnarudi. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya uzoefu.
Kwanza ni kama motisha, kwa sababu wengi tuliofika hapa hatuwahi kufika. Kwa kufika kama hapa kiukweli tumeenjoy. Kwa vile vile tuna imani kwamba mechi ambayo inakuja mbele yetu tutapata ushindi kutokana na hamasa ambayo walimu wetu, viongozi wetu ambao wametupatia.
Tuseme kwa wachezaji wote kiujumla, imetuongezea sehemu moja hapo kwamba tuone tunavyoendelea kufanya vizuri, bado kuna mambo mengine mazuri yataendelea kuja.
Sasa tafuta petroli hapa.
Hapa inanukia kweli yani.
Umeona eh? Diesel hiyo. Inanukia bwana. Mtambo wa diesel.
Ni taarifa yake Ramadhani Ngoda ambaye yuko huko Ethiopia kwenye michuano ya CECAFA chini ya umri wa miaka 20. Baada ya kutuma ripoti hiyo mchana wakitembelea maporomoko hayo ya mto Nile. Na kwa sasa moja kwa moja tukaungane na Ngoda akitokea huko Ethiopia. Ramadhani Ngoda, kwanza hongera kwa ziara yenu ya leo. Sina shaka umejifunza mengi, lakini kubwa, hebu tuambie maandalizi kuelekea mchezo wa nusu fainali ya siku ya Jumatano kwa upande wa Tanzania, mambo yakoje huko?
Ahmed Ali, kwanza nipokee pongezi zako. Nashukuru sana na kiukweli hasa imekuwa ni experience kubwa na nzuri sana na ya kipekee pia kuwa kwanza na timu ya taifa ya Tanzania katika nchi hii ya Ethiopia katika mashindano haya chini ya umri wa miaka 23, lakini pia ziara ambayo tumefanya maalum hiyo ya kwenda katika maporomoko ya mto Nile imekuwa ni siku nzuri sana na kiakili, kisaikolojia wachezaji wakajijenga na wakafurahi pia kwani kama ulivyomsikia kocha Kim Poulsen kwamba si kila muda kuzungumza kuhusu mpira, sio kila muda kukaa na kujadili soka pekee. Kuna mambo mengine ambayo yanakumbusha utu na ubinadamu. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni sehemu ya kuwafanya wachezaji kuwa hivyo, na hilo pia ni ashirio kwamba maandalizi yako vizuri na timu iko sawasawa kabisa kwa ajili ya nusu fainali ya hapo kesho dhidi ya timu ya taifa ya Sudan Kusini. Kwa hiyo pengine nisiwe muongeaji sana kuhusiana na maandalizi hayo na utayari wa timu kuelekea katika nusu fainali hiyo. Kushoto kwangu yupo kocha Kim Poulsen, lakini upande wangu wa kulia nipo na Dr. Lezoben Kisongo ambaye pia atatuambia kuhusiana na hali za wachezaji kiafya na kama kuna taarifa yoyote ya majeraha pia ataweza kutuambia pia kuelekea katika mchezo huo Wa kesho. La kabla ya kuzungumza na Dr. Kisongo tu pengine tuangalie kwanza kiufundi zaidi, na kwenye swala hilo nipo na kocha Kim Poulsen atatuambia kuhusiana na jinsi ambavyo timu yake ilivyojiandaa. Once again, how are you, coach?
I'm very fine, thank you.
Okay, first of all, all the Tanzanians are now excited to know how ready is the team for tomorrow's important match of the semi-final in this CECAFA Under 23.
No, the teams are looking forward for the match tomorrow, and the player have high ambitions. They are hungry. They want to achieve something, and tomorrow they have the opportunity to get the ticket for the final, and they will go all in to get that ticket for that final in this year's Under 23 CECAFA Challenge Cup. And since our last game with Uganda was a tough game, we have recovered well, and all players are fit. We have to do one change at the team, and that's also one of our key players, because Mnata, the goalkeeper, have been outstanding in the first two games. Unfortunately, he have received two yellow cards, and that means he is booked for this game. At the same time, I'm very happy that we selected three very good goalkeepers. So we still have two very good goalkeepers, and so we are confident that we have the quality in the goal tomorrow as well. And all the players are looking forward to the game tomorrow. They're really looking forward to make a top performance tomorrow.
Okay, kwa ufupi sana kocha anasema kwamba vijana wako tayari na wote wanaiangalia mechi ya kesho na wamejitayarisha kwa kila kitu kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye mchezo huo wa kesho. Kitu pekee ambacho wametoa kama update ni kukosekana kwa goalkeeper Metacha Boniface Mnata ambaye katika michezo miwili ameonyeshwa kadi mbili za njano, hivyo kikanuni na kiutaratibu anakosa mchezo unaofuata ambao ni mchezo wa kesho wa nusu fainali. Lakini kitu ambacho kocha anashukuru na anafurahi ni kwamba katika kikosi chake amechagua magolikipa watatu bora na anaamini kabisa kwamba amesalia na magolikipa wawili wazuri, Wilbol Maseke wa Azam Football Club, lakini pia Daniel Johannes Mgore ambaye pia ni mlinda mlango ambaye yupo kwenye kikosi hiki cha vijana chini ya umri wa miaka 23. Na kwa faida tu ni kwa Watanzania ni kwamba ni mlinda mlango pia ambaye alikuwepo kwenye timu ya taifa chini ya umri wa miaka 20 kule Mauritania katika michuano ile ya mataifa Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 20. Hivyo kocha anajiamini kama ambavyo wanajiamini wachezaji wake katika mchezo huo wa nusu finali. And coach, you have seen South Sudan, of course, in the previous match. Unfortunately, you didn't have a chance to see them in their first match, but at least you have seen them. How hard and difficult do you think the game is going to be, as per your thinking?
A semi-final will always be a tough game because both teams want to achieve the to go to the final. I've seen South Sudan live play the last game, and then I've seen their first game on the video. It's a good side. It's tall players who work as a team. They work quite hard. They like to run a bit. So no doubt that there will be a tough game for us. But tactically, we have prepared for the last 2 days for the game, and it will definitely be a different game, ball game compared with the Uganda, simply because South Sudan is playing a different style. But we had a good training session today where we have talked about how we want to defend and how we want to attack them. And we have the confidence that we can break them down. At the same time, we also have the respect for our opponent as always. But most of all, we believe in ourselves and we believe that we can make it.
Okay, kocha anaamini kwamba ni nusu fainali, hivyo utakwenda kuwa mchezo mgumu kwa sababu amepata bahati ya kuwaona Sudan live akiwa uwanjani katika mchezo wao wa pili, lakini pia mchezo wao wa kwanza ameuona kupitia video ambayo aliona baada ya mchezo ule kumalizika. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba Sudan Kusini watakwenda kuwa wagumu kwa sababu ya maumbile yao na aina yao ya mpira wanaocheza, hivyo ni lazima waandae vijana wake kujua jinsi gani ambavyo wanalinda vizuri katika mchezo huo na kufanikiwa kupata matokeo mazuri. Yote kwa yote, anajiamini na wana imani hiyo kwamba kesho wanakwenda kushinda mchezo huo dhidi ya Sudan Kusini na hatimaye kutinga katika hatua ya fainali ya michuano hii ya vijana chini ya umri wa miaka 23. Okay, coach, all the best. And have a good night.
Same to you.
Okay.
Okay, hayo ni ya kocha Kim Poulsen, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 23. Lakini sasa pengine tusikie kutoka kwa Dr. Elizabeth Kisongo, hali za wachezaji pamoja na masuala yote ya kiafya kwa wachezaji yako vipi? Mambo vipi?
Nashukuru Alwatan Ngoda.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Yaani ukishakuwa Ethiopia ndo mpaka lafudhi inabadilika pia, Alwatan Ngoda.
Unajua ukiwa karibu na Ngoda labda lafudhi zibadilike kidogo.
Okay, sawa. Tujuze hali za afya ya wachezaji, lakini pia kama kuna taarifa yoyote ya majeraha kwa wachezaji ikoje kuelekea katika mchezo wa kesho wa nusu fainali dhidi ya Sudan Kusini?
Tukianza kutizama mazingira tunazungumzia hali ya hewa ilivyo. Tulikuja tukiona hali ya hewa kidogo itakuwa tishio, lakini ni bahati mzuri sana tumeweza kuadapt na hali ya hewa imekuwa ikifluctuate, lakini haijakuwa mbaya sana kiasi cha kuweza kuaffect wachezaji wetu. Wachezaji wetu wako vizuri kabisa. Kwenye hali kama hii, hali ya hewa kama hii, una expect kupata magonjwa ya mapafu, upper respiratory tract infection ya juu kama mafua na nini, lakini tunaona kwamba Mungu ameendelea kuwa nasi na kutukinga, wako vizuri, wengi wako vizuri. Lakini ukiacha kiafya ya kimwili, kiafya ya akili, unakuta morality yao iko juu, esteem yao iko juu. Kwa hiyo ni kitu vizuri, kwa sababu kwa binadamu, afya ya binadamu, kuna akili na mwili lazima vinategemeana, lazima vyote vifanye kazi ipasavyo ili mtu aweze kufikia malengo ya perfection.
Okay, sawa. Kwenye hiyo hali ya kiafya tumeweza kufahamu vizuri sana na nikupongeze kwa kazi nzuri pia ya kuwaweka sawa kiafya wachezaji katika kipindi chote hiki ambacho umekuwa nao. Pengine kuna swala ambalo linajulikana wazi la COVID-19 na tunafahamu kabisa kwamba kabla ya kucheza mchezo ni lazima muhakikishe kwamba watu wamepimwa na wote wako sawa sawa kiafya ili waruhusiwe kucheza. Hili likoje katika kikosi, kwa benchi la ufundi na kwa wachezaji kwa ujumla?
Ya mchezo wa kwanza, bahati nzuri watu wote walikuwa wako salama, hawakuonekana na maambukizi yoyote. Nyumbani tulipima tulikuwa vizuri, hapa tukapima tukawa vizuri. Lakini mchezo wa pili wenzetu wawili wakaonekana wana maambukizi ya corona, lakini maambukizi haya tunamshukuru Mwenyezi Mungu bado ni asymptomatic. Tunasema bado wako stable, hawana dalili zozote, lakini tumeendelea kuchukua tahadhari ya hali ya juu kwa sababu hawa waliopata maambukizi ni viongozi, lakini upande wa wachezaji wameendelea kuwa salama. Hili ni jambo jema la kumshukuru Mungu. Hili tusipate effect au impact wachezaji kwa sababu kutokupata maambukizi. Tumeendelea ku increase measure, kukaza kamba zaidi kwenye upande wa kinga kwa kuzingatia hali zote za kinga kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo paka sasa hivi wako salama. Tumefanya vipimo vingine leo asubuhi, tuna expect paka saa 5 tutajua hali yetu, na kwa hali ilivyo na tunavyokwenda, inshallah Mwenyezi Mungu atawafanya tena wachezaji wetu wakae kwenye afya njema na tukaenda kuperform inavyostahili Alhamdulillah.
inshallah. Sawa, huyo ni Dr. Elizabeth Kisongo, na bila shaka utakuwa umefahamu na umepata taarifa hiyo kuhusiana na afya za wachezaji, utayari wao na jinsi ambavyo wanajiandaa na mchezo huo wa kesho dhidi ya timu ya taifa ya Sudan Kusini. Lakini hayo ni ya kwenye bench la ufundi. Wachezaji wenyewe nao pia wana ya kwao ya kuzungumza. Mzungumzaji kwa niaba ya wachezaji ni nahodha Israel Patrick Mwenda, mlinzi wa kulia wa timu ya taifa, lakini pia nahodha wa kikosi hiki. Israel, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Uko sawa sawa kabisa?
Tuko sawa sawa.
Nikiangalia uso wako unapata picha kabisa ya jinsi gani ambavyo mambo kesho yanakwenda kuwa.
Kabisa.
Okay, sawa, tuzungumze kwa upande wenu kama wachezaji kwa sababu muda mwingi mnakaa wenyewe kuliko jinsi mnavyokaa na benchi la ufundi. Utayari wenu hasa kimwili na kiakili, kisaikolojia kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Sudan Kusini ikiwa ni nusu fainali ukoje?
Si kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kwa sababu ukiangalia michezo ambayo tumecheza mwanzo ilikuwa michezo migumu sana. Kwa hiyo ile michezo ilivyokuwa migumu imetufanya tupate kujiamini na kuweza kupambana na wale wapinzani wetu. Unajua mechi ya nchi kama Uganda au Kongo, unajua kabisa uwezo wao kimpira. Unaweza kukuta kwenye rank za FIFA wako juu yetu. Kwa hiyo kama zile mechi tumeweza kupambana, tukajitahidi, tukafanya vizuri, nadhani hizi mechi zinazofuata ndio itakuwa rahisi sana. Sababu mechi ya nusu finali na Fainali hazinaga pressure kama mechi za makundi. Unajua kwenye makundi kila timu inataka iwe juu kwa wanacheza kwa nguvu, umeona. Kwa hiyo baada ya kushinda zile mechi moja kushinda hii nyingine kupata sare, nadhani mentality yetu imekuwa iko juu sana katika michezo ambayo inakuja mbele yetu ya nusu finali na finali. Alafu tuna uhitaji mkubwa sana wa hichi kikombe. Ndio maana tunajizatiti katika kila mchezo tufanye vizuri.
Asante, asante Ramadhani Ngoda, tunakushukuru kwa mahojiano hayo na wachezaji pamoja na benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania kuelekea mechi ya kesho ni nusu fainali dhidi ya Sudani Kusini, ni michuano ya CECAFA chini ya umri wa miaka 23.
Tuje kwako binafsi, uzoefu ambao umeupata wa kuingia timu ya taifa, lakini pia kuwa nahodha kwako.
Salama Ngale, Sudani Kusini, nakumbuka tukiwa pale Karatu Arusha, mechi ya nusu fainali tucheza nao dhidi ya Sudani Kusini, michuano ya under 20 tukawafunga. Tunakutana nao tena nusu fainali, na kwenye ile nusu fainali kitu ambacho tulikigundua ni kwamba wanatumia sana physique.
Ni nature ya timu nyingi za Afrika Mashariki. Ukiondoa Tanzania, tumekuwa ni watu ambao tunahusuru vitu vyote, kutumia nguvu lakini pia kucheza kwa nafasi. Lakini Uganda wana hiyo kariba, mataja Sudani kuna Sudani mbili hapo, Sudani Kusini na Sudani ya kawaida, wana hiyo kariba pia. Wakenya kuna muda wamekuwa na hiyo sifa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ama ni timu ambayo ina usuru zaidi kutumia nguvu, lakini wachezaji wao kwenye height kwa maana ya vimo ni warefu. Kama umemsikia Mwalimu Kim, miongoni mwa vitu ambavyo amesema wanafanyia kazi kuhakikisha kwamba safu yao ya ulinzi kwenye mipira ya kunode au mipira ya juu wanatengeneza mazingira kuto kuruhusu kufanya makosa namna yote. Kwa hiyo ni mechi ngumu of course, lakini vijana wanatakiwa kupambana ili kile ambacho amekizungumza Mwenda kikatimie, kwa maana kurudi na kikombe na kutengeneza mazingira ya msawazo, kwamba kuandika historia, lakini pia kuwa na wakati mzuri kwenye haya mashindano.
Ndio.
Moja ya madhaifu makubwa ama moja ya changamoto kubwa ni kwamba kumbukumbu zangu zinaniambia walikuja wa Sudani Chamazi na wakatufunga Tanzania.
Mechi za ndio.
Lakini kule kutufunga inawezekana ikawa ndo sehemu ya chagizo kwenda kufanya vizuri. Alkisasu haku. Kwa hiyo lazima wakalipe kisasi.
Sawa. Bana, tuhame hapo kwenye CECAFA na sasa turejee hapa nyumbani, tuangalie msimu wa mashindano wa 2020 2021. Msimu wa soka wa 2020 2021 umemalizika rasmi nchini Tanzania kwa kumpata bingwa wa ligi, bingwa wa kombe la shirikisho, lakini pia kuzipata timu za msimu ujao wa ligi kuu pamoja na ligi daraja la kwanza na mashindano mengine. Msimu umehitimishwa jana kule mkoani Kigoma ambapo Simba Sports Club imeongeza rekodi nyingine na ya kipekee kwa kutoa taji lingine la ndani, nalo ni kombe la shirikisho la Azam Sports. Na mapema hii leo wamerejea hapa Dar es Salaam wakitokea Kigoma. Kwa hali ilivyo, inaonekana kambi ndio imevunjwa, kwani kila mchezaji aliondoka kivyake kutokea hapo uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Yes, Michael Johnson Nguli, tumefikia tamati ya 2021.
Naam. Naam.
Kila mmoja amevuna alichokipanda. Simba Sports unaweza kusema ndio ambaye amefanikiwa zaidi, amevuna kila ambacho alikishiriki kwenye msimu huu.
Kwa maana kwamba kila kombe ambao walikuwa wanashikilia amefanikiwa kulibakiza.
Yep.
Wamefanikiwa kwa asilimia pengine unaweza kusema 90 kama sio 95. Ukiwaona wenyewe wanavyozungumza, ukiangalia mashabiki wanavyosema, ni kombe moja tu ambalo bado hawajafikia malengo kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako msimu uliopita wakati wanakwenda kushiriki waliahidi kwamba wana lengo la kufika nusu fainali. Hilo ndo lengo pekee ambalo halijatimia kwa sababu mengine yote yametimia, lakini unaona jinsi ambavyo wamepambana kadri walivyoweza na kuweza kupata lile kombe kwa maana ya hayo makombe ambayo wameyatetea. Lakini mi nadhani lazima pia usifie pia uongozi kwa sababu kitu chochote ile performance ya kwenye pitch inatokana na kuwa na uongozi ambao uko imara na unafahamu nini ambacho unafanya. Sina maana kwamba labda pengine timu ambazo zimekosa ubingwa hazina watu kama hao, hapana. Lakini kwenye football Kuna kufanikiwa na kuna kufeli. Kwa hiyo kama vile ambavyo wao wamefeli kufika nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika, basi ndivyo ambavyo timu zingine pia zimefeli pia kuweza kuchukua ubingwa ambao pengine umekosekana kwa muda mrefu.
Benchi la ufundi linaloongozwa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa wanajivunia mafanikio haya, lakini wanaonekana kama vile hawana furaha, yaani furaha yao haijakamilika ipasavyo kwa kuwa lengo lao la kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu haijatimia.
It's a good season. We win all the trophy in the local competition, so it was our target. And for the
Umekuwa ni msimu mzuri. Tumeshinda mataji yote ya ndani na ilikuwa ni sehemu ya malengo yetu.
second year consecutively, we win the championship, we win the FA Cup, so it was really good.
Msimu wa pili mfululizo tunafanya hivyo. Tunashinda ligi, tunashinda ASFC.
Now I hope that next year we can
Natumai msimu ujao tutaongeza hatua nyingine, hususan kwenye ligi ya mabingwa, kwa sababu msimu huu tuna majuto mengi sana kutokana na matokeo yetu huko.
take another step, particularly in the Champions League, because we have many regrets this year about the Champions League, and we want to go far, more far next year.
Tunataka tuende mbali zaidi ya hapo, ila kitu muhimu ni kuwapa mashabiki wetu makombe haya mawili, maana kushinda kwetu huku kunamaanisha kuwa Simba ni timu imara Tanzania.
But it's very important to give these two trophies to our fans. Very important to win the championship firstly, to win the FA Cup. It means that Simba is always the stronger team in Tanzania.
Msimu mpya wa mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho unaanza mwezi wa 9. Hivyo Simba wanaonekana wanataka kuanza maandalizi mapema. Kwa mujibu wa meneja wa kikosi hicho Patrick Rweyemamu, wachezaji wamepewa mapumziko ambayo hayazidi siku 10.
Hapo kiukweli tunafanya mapumziko, tunapata mapumziko ya takriban wiki moja, kama haitokuwa wiki moja na siku kama mbili tatu. Baada ya hapo tunajipanga kwa ajili ya kuanza msimu ujao. Unajua msimu ujao uko karibu sana, na sisi kuna mashindano ya kimataifa na vile vile kuna ngao ya hisani. Ukumbuke tunakutana tena na mtani wetu wa jadi, lakini malengo na matumizi yetu tuliojipangia ni kwamba tunaanza maandalizi baada ya siku takriban 9 mpaka 10.
Huyo meneja wa timu ya Simba bani hatari. Hiki ndio kipindi ambapo wachezaji wanapataga muda mrefu wa kupumzika, almost miezi 3 mpaka miezi 2, lakini ni tofauti. Simba Sports kuna break isizozidi siku 10.
Sio tu Simba Sports. Nafikiri inaweza hii ikaingia mpaka kwa Azam, ikaingia mpaka kwa Yanga, ikaingia mpaka kwa Biashara. Labda tofauti ya Simba na Yanga na Azam na Biashara ni kwa sababu wao kuwa na mechi ambao wamebakisha katika siku za karibuni. Kwa sababu safari yao iliisha katika hatua nusu finali, lakini ukiangalia kalenda inawalazimisha Simba, Yanga, Biashara na Azam waingie kambini mapema kwa ajili ya kujiandaa na ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Ukiangalia Simba wametoka kwenye finali jana, Yanga wametoka finali jana. Tafsiri yake hakuna muda tena wa kutaka kuwalazimisha wachezaji waingie back to back mazoezini. Utawapa hiyo wiki moja. Wakati huo kama timu ya sajili zinapata wachezaji wapya, mnaingia kambini kutafuta chemistry tena mpango kazi mwingine.
Kwa mantikio timu hazipaswi kufanya usajili wa watu wengi zaidi.
No, kama kuna timu ina uhitaji inatakiwa kufanya hivyo. Kwa mfano,
Muda wa kutengeneza chemistry inapatikana wapi Salama?
no, hata ungekuwa na unasajili wachezaji wengi na una muda mwingi pia kukaa kitaalamu zaidi ya miezi 6 ndio inaweza kukuchukua iko ambacho unataka kuingiza kwenye timu kinaweza kikaonekana, lakini kwa sababu ya hali halisi ilivyo unalazimisha ndani ya muda mfupi uwe na vyote, chemistry ipatikane na masuala ya kiufundi yanaonekana kwenye pitch.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri ni muda ambao Simba wa hii wiki moja, wiki moja nusu ambao wametoa ni muda sahihi. Baada ya hapo anaingia kambini kwenda kujiandaa. Hali kadhalika naamini hivyo hivyo kwa Yanga itakuwa hivyo, naamini pia kwa Azam FC ambao nao pia wamekuwa kimya itakuwa vivyo hivyo, kutokana na ratiba ya CAF, kutokana pia na mahitaji ya michezo yenyewe. Mfano kwenye zile siku mbili, siku tatu zile za kila mmoja kusherehekea siku yake, siku ya Yanga Day, kilele ya Mwananchi, siku ya siku ya Mwananchi, siku ya Simba Day, Azam Festival.
Siku Mwananchi.
Ukiangalia kwa msimu uliopita Simba walibadilisha mpaka tarehe kwa sababu walikuwa wanalazimishwa na CAF kufanya hivyo. Yanga kadhalika tarehe yao ambayo walipanga mwanzo ikaharibika. Kwa hiyo muda na ratiba ya CAF inawalazimisha hawa kufanya hiki ambacho kinatokea.
Haya, huyo ni Salama Ngale, mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Michael Johnson. Huyu ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea. Tumerejea tena, mimi naitwa Ahmed Tadeo Lwanga Ali, bado niko na Salama Miquissone pamoja. Mbona kama ufurahi hilo jina?
Nimelifurahia.
Unalifurahia eh? Pamoja na Michael Johnson Mukoko Tonombe. Wewe hujalifurahia?
Kwa hiyo umeamua kumshushia lawama?
Eh? Usiogope. Wewe nani usikae naye karibu. Si unajua kina Mukoko. Bernard Morrison inaonekana ndiye mchezaji ambaye pengine alikuwa akisubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa Simba kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Ameonekana akibebwa juu juu, lakini mjadala mkubwa uliopo mitandaoni ni kitendo chake cha yeye kuvua bukta baada ya kumalizika kwa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kila mtu anazungumza lake mitandaoni. Morrison mwenyewe anasemaje?
It's normal. It's normal. You want me to take it? I have another one here. You want to see?
It's normal. Anasema it's normal. Ni kawaida.
Hapana.
Ni kawaida.
Hapana.
Ni kawaida.
Hapana.
Kwa nini hapana?
Kwa sababu kimaadili pia pale kuna watu wengi.
Maadili ya nani?
Ya kwake mwenyewe, ya nchi pia.
Yeye ndo anasema it's normal, ni kawaida.
Unajua kuna kitu kimoja.
Karibu.
Wakati yeye anajifikiria yeye kwamba ametimiza either azma yake ambayo alikuwa ameiweka. Lakini akumbuke pale kuna maelfu ya watu walikuwa uwanjani, halafu kuna maelfu ama mamilioni ya watu ambao walikuwepo kwenye kideo wanatazama. Tafsiri yake kuna watu ambao wanamchukulia yeye kama kioo cha jamii, na watoto wadogo pia wafanye kama vile.
Ni kawaida.
Hapana, sio kawaida. Sio kawaida kwa sababu kwanza utamaduni wetu hauruhusu.
Kwa nini?
Yaani utamaduni wetu hauruhusu. Na sisi wa Tanzania sawa, lakini sasa ndio
Wewe nani? Yaani nyinyi wakina nani? Yeye ni Mgana.
Yupo Tanzania.
maana tukasema utamaduni wetu sisi hauruhusu kufanya vile.
Ndio.
Na lakini pia yeye ni mtu ambaye unaweza kusema ni kioo cha jamii. Kuna watoto ambao wengi wanatamani kuwa kama Morrison. Sasa unapofanya vitendo kama vile ambavyo moja kwa moja vinakwenda kugusa jamii, sasa inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo kwetu sisi kikweli ile mimi binafsi ile haikubaliki, na nafikiri pia ni kitu ambacho binafsi kimenisikitisha kwa sababu si mahala pake kufanya vitu kama vile, kwa sababu hairuhusiwi. Niliona pia hata kwenye mitandao ya kijamii pia kumekuwa kuna mijadala mingi sana. Kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wakirusha picha za wachezaji ambao waliwahi kufanya hivyo, lakini hiyo haisaidii kwa sababu sisi si watu wa magharibi, sisi ni Waafrika na ni Watanzania pia. Kwa hiyo kila sehemu ina utamaduni wake. Kwa hiyo
Yaani pointi ni kwamba aliyefanya sio Kapombe,
sawa
Ahmedi,
aliyefanya sio Shabalala,
sawa,
Ahmedi,
aliyefanya ni Morrison ambaye kwa mujibu wake yeye ni kitu cha kawaida.
Ahmedi, Ahmedi, ukienda ugenini ukikuta wenyewe wanakula wakiwa wamekaa chini kwenye mkeka, usiombe kiti.
Ndio. Okay.
Kaa kwenye mkeka, kula, ondoka zako.
Na wewe unasemaje?
amepishana na maadili.
Amepishana na maadili.
Amepishana na maadili.
Amevunja kanuni.
Mpaka sasa hivi kwa kumbukumbu zangu hapana. Ila anatakiwa kukemewa. Tena onyo kali.
Ndio kemewa. Okay. Michael amevunja kanuni yoyote ya kimpira, kanuni yoyote ya mashindano zetu ambayo tunazo hapa?
Kanuni hapana, sijajua kama kuna kipengele cha kuweza kumbana, lakini kuna vitu vingine unaambiwa kama binadamu. Unaambiwa ni makosa amefanya na yeye kasema ni kawaida tu, ni kawaida, lakini kiukweli si kawaida, si jambo la kawaida kwa sababu kuna watoto wadogo uwanjani, kuna vijana mtaani wanapenda kuwa kama Morrison, lakini sasa akishaona anavua vile, kwa hiyo mtoto mdogo anaweza kaamini kile kitendo alichokifanya Morrison ni sahihi, ni kawaida, kitu ambacho sio sawa according kwa mujibu wa utamaduni wetu sisi kama Watanzania.
Ndio. Ni cha kawaida, ni sahihi.
Kwa hiyo amekosea na natarajia kama anaweza kupata nafasi anaweza kuomba radhi kwa sababu ameingiza kitu ambacho hakipo kwenye jamii fulani. Kwa hiyo ni kama vile nitumie neno kwamba amewakwaza watu.
Okay. Amekwaza watu.
Yes.
Na tukirejea sasa, Morrison ni Mgana, ni Mwafrika.
Ndio. Ndio.
Tamaduni za Afrika zinafanana almost Afrika nzima. Kila alichokifanya sio cha Kiafrika.
Ndio maana nasemaje? Ukienda ugenini kwa kuta wenyewe wanakula wamekaa chini, usiombe kiti wala usiombe meza. Wewe kula ondoka zako, kwa sababu Morrison alichokifanya ni kwamba amekopa kutoka mbali zaidi.
Ndio.
Ile clip video apelekewe tu mtu mmoja familia yake, anaweza akamkataa kwamba huyu Sio ndugu yangu.
Inaonekana pia alidhamiria kwa sababu hata alipojaribu kukataza, kwa sababu ukitazama pale unamuona daktari nadhani ni Yasini Gembe.
Deus Kaseke pia.
Kabla Kaseke. Gembe alimfuata, lakini kabla hata Gembe Nabi alianza. Kocha Nabi wa Yanga. Umeona akamkataa, akaja Gembe akamkataa. Kaseke ndo hadi anamvuta kabisa, wewe bwana vipi umechanganyikiwa? Niachie mimi nasherehekea. Nadhani Alidhamiria.
Alidhamiria. Yes, alidhamiria kwa sababu yani alidhamiria kufanya hicho kitu. Yani si haikuwa bahati mbaya.
Nadhani Simba kuna wana kitu wanapaswa kufanya.
Yes, wana kitu wanapaswa kufanya kwa sababu ukitazama kwa mazingira, yani shirikisho kitu pekee ambacho naweza kusema kumuonya kwa kutoa adhabu kali ama kumuonya mchezaji au kuambia klabu kwa muonyeni kijana wenu. Wakati huo huo pia Simba anatakiwa kufanya maamuzi haraka sana kuhusiana na hichi kitendo, kwa sababu ukiangalia wale wote ambao yani sisi ambao tunazungumza kwamba tukio limekuwa tukio gumu ama la ovyo kwa Morrison kufanya hivyo, tunafanana kimaadili, tunafanana katika mazingira ambayo tunaishi. Leo hii ashumu wale kina Babra, kina Mondo wamekaa sababu leo namuona Morrison mchezaji wao anafanya katika ile akasema hey, wewe vipi?
Anakatiza.
Kwa hiyo binafsi si sioni huko.
Na Simba wakikaa kimya wakamchekea, iko siku ataenda ofisini kwao na namna ile. Anaingia zake pale Posta.
Nafikiri anatakiwa kukumbushwa tu kwamba hapa tunaishi 1 2 3 na sisi kiutamaduni wetu hatutakiwi kufanya 1 2 3. Akumbushwe. Inawezekana pia
Mkude walimpeleka hospitali Simba.
Sasa alikuwa na malaria au?
Na Morrison usingemwacha.
Na malaria.
Mbona una sauti
Nimesemea ni malaria.
Subiri basi kwanza.
Mbona sauti imepungua?
Yaani malaria.
Mbona alipelekwa hospitali?
Kwani
Ndio malaria.
majibu hajaja sasa kama alikuwa naumwa alikuwa
Sasa majibu hayo ni mengine, lakini si alipelekwa?
walisema watampeleka.
Sasa alafu majibu ni private.
Na Morrison wampeleke. Ile sio kawaida. Anyway, kuna haja ya kukemea vitendo kama hivyo. Inawezekana tamaduni ya sehemu nyingine ikawa iko sawa, sehemu nyingine ikawa haiko sawa. Kwetu sisi kama Watanzania, kama Waafrika, ile sio sawa.
Na ametukosea
Kabisa.
Ametukosea. Kwa hiyo anapaswa kuonywa. Bana, lakini kwa bahati mbaya sana kiachilia mbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini Morrison alionekana kwenye ile live ya Azam TV akikatiza pale. Kwa bahati mbaya sana, tumia neno na
Bahati mbaya.
Bahati mbaya.
mmoja wachanganya picha katika mechi hiyo ambaye kitaalam tunamuita director ama switcher ni Nixon Kabumbile. Nixon Kabumbile, sina shaka unatupata vema kutokea huko Kigoma.
Ya, mimi napata vizuri Ahmed. Wewe na Salma pale na Michael Johnson, japokuwa umembatiza jina la Mkoko Tonombe, napata vizuri.
Vizuri. Nixon, hebu tuambie ilikuwaje Morrison akakatiza pale namna ile?
Tukio kama lile na wiki mbili zilizopita, tukio kama hilo limetokea kwa wachezaji wa Italy, lakini wao walienda kucelebrate kwa kuvua zile kaptula zao kuwapa zawadi mashabiki. Na Morrison yeye alifanya kama kituko kuvua moja kwa moja na kubaki na ile underwear, kitendo ambacho kwa tamaduni zetu akibariki sana. Na kama mmeona tuna focus kwenye mpira, mtazamaji alipa au subscribe kuangalia mpira. Kwa kitendo cha Morrison kuangalia maadili yetu tukiendelea kukionyesha zaidi, yaani tuna promote kama hicho. Yeye aliingia bahati mbaya kwenye picha yetu. Lakini nimekuwa nikisikitika ninapoona kwenye social media wana publicity style ya kushangilia kwa design ile ya Morrison wakiona kama ni sahihi, lakini kwa ile kwa culture yetu sisi ni kitu ambacho ulikuwa ukiavoid, kwa sababu yeye huenda alikifanya akiwa na kusikiliza, lakini sisi tusichukulie kwamba ni kawaida kufanya kitu kama hicho.
Sawa, Nixon, ndio Nixon, tunafahamu picha ilikwenda bahati mbaya, lakini watu wamekwazika.
Mfano kutokana na
Neno lolote kutoka kwenu la kuwaomba msamaha ama kuwataka radhi watu hawa ambao mmewakera?
ya sisi kama broadcasters tunaomba labda picha ile kwenda hewani, kwa sababu ni kwa kuto Ni yeye alikuja akaingia, sio kwamba kamera zetu zilimtafuta.
Okay.
Tulijaribu kumkwepa, lakini ikatokea kwa sababu ni mtu ambaye tayari ana furaha, aliingia bahati mbaya kwenye shot. Hilo sisi kama waongozaji wa matangazo yale kwa siku ya jana, tunaomba radhi kwa hilo na tunaendelea kusisitiza kwa vitu vingine tuache publicity vitu kama hivi.
Asante. Asante, asante sana Nixon Kabumbile, mchanganya picha huyo ama director moja katika mechi ya jana kati ya Simba dhidi ya Yanga. Ilikuwa rangi
Ilikuwa rangi gani?
Wananchi nao Yanga Sports Club wamewasili hii leo kutokea Kigoma na taarifa Yanga tena amekwenda wapi? Wamerejea bila shaka wamepishana saa chache na watani wao wa jadi Simba Sports Club. Kikosi kimetua salama usalmini, kama kilivyoondoka ndivyo ambavyo kimerejea. Bahati mbaya kwao, msimu mwingine tena wanaambulia patupu kwenye mashindano huku Tanzania bara.
Unapopambana,
Gari moshi la abiria lililobeba wasafiri zaidi ya 1200 ilikuwa ni wasaa mwingi.
Yes, na wasafiri ama mashabiki ambao wamesafiri hii leo kutokea Kigoma, msafara wao umepita Tabora, na hii ni taarifa ya Juma Kapipi.
Kwenda Mwanza, kwenda Mpanda kupitia Kaliua.
Hata hivyo, jambo la faraja zaidi kwa mashabiki hawa Simba na Yanga, mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Salha Buriani akawaandalia vitumbua kama sehemu ya kuwalaki.
Kushukuru sana kwa zawadi zako, tumepata na vitumbua. Kwa hiyo sasa safari yetu itakuwa ni nzuri sana. Mama, Mungu akubariki pamoja na viongozi wote.
Tabora na reli ni kitu kimoja. Katika Tanzania nzima huwezi kutaja mkoa wa Tabora ukaacha kutaja shirika la reli.
Bana, hao ni mashabiki wa Simba na Yanga ambao wako safarini kurejea katika makazi yao baada ya kumalizika kwa fainali hiyo. Lakini kwa upande wa mashabiki waliotoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kushuhudia fainali hiyo, wenyewe wapo njiani, kwa maana wameanza safari ya kurejea jijini. Baadhi yao mapema hii leo walipofika mkoani Tabora wameshindwa kujizuia, huku wengine wakionekana wanarejea kwa machungu na wengine wanarejea na furaha.
unapopambana, unapokuja na matokeo na mwenzako anapokuja na matokeo, ina maana kila mtu anapambana. Kwa kila mtu alikuwa anahitaji ile nafasi ili achukue kombe. Kikweli mimi kwa upande wangu naumia kwa sababu kutokana ligi la Vodacom tumelikosa. Alafu tena hii ligi la Azam Federation na tunakosa. Sasa kikweli tunakuwa tuko kwenye kipengele kipi? Sababu mashabiki lazima atumie. Hata unapomtambia mtani wako akikwambia bwana mimi nimechukua kombe la Vodacom, na wewe ungejitamba nimechukua la Azam Federation. Sasa makombe yote hujabeba. Sasa umechukua kombe la Mapinduzi, ambayo kombe la Mapinduzi kuja kulizingatia halina nguvu sana tofauti na makombe haya mawili. Kikweli mimi naumia sana, yani naumia. Hata hapa najifikiria hata Dar es Salaam naporudi sijui utakuwa mgeni wa nani, kwa sababu nilijitamba sana kusema kwamba naenda kubeba kombe. Afu leo hii narudi mikono wazi. Na isitoshe nilitokea Dar es Salaam tangia Ijumaa ambayo iliyopita. Nilikuja kwenye mechi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji pale tukacheza Jumapili tukasuluhu. Tukaweka kambi na ndugu yangu. Kambi tumeweka mpaka Ijumaa, ambapo Ijumaa ndo tumekuja kupanda treni pale Dodoma. Alafu vile vile nakuja Kigoma nalikosa vile kombe. Da, isee inauma sana, yani naumia. Na ndio maana nikuta hapa sina hata nguvu. Yaani sina nguvu kabisa.
Aliyepiga pasi nyingi ni Tadeo Lwanga, aliyetoa assist nyingi Clatous Chama. Zawadi zote tumechukua Simba na Yanga walikuwepo. Kwa hiyo kwa ubora huo wa Simba na wa Yanga utagundua tu kilichotokea jana, mashabiki wa Simba Mashabiki wa mpira tulikitarajia, lakini kwa kuwa wenzetu wamewekeza sana kwenye ushirikina, walienda wakiamini mzee Mpili atawapa kombe. Bahati mbaya hata huyo Mpili mwenyewe Kigoma hajaonekana. Kwa hiyo tulitarajia kabisa, na kilichotokea jana wenzetu Yanga ni haki yao kabisa, ni halali kufungwa ile mechi. Wameshindwa uwezo, wameshindwa idadi ya pasi, wameshindwa assist. Labda walichofanya vizuri Yanga ni kucheza rafu nyingi, ndio walichotushinda, wamecheza rafu nyingi.
Sababu kubwa ni ile red card ya Mukoko Tonombe, ndipo ilipotuua Yanga mpaka kupoteza ile mechi. Simba hawana uwezo kama aliokuwa anausema huyu bwana. Sisi tuna uwezo mzuri tu, na ndio maana ile mechi ya tarehe 3 Dar es Salaam tuliwafunga, na tulikuwa tuna imani sisi wana Yanga tunawafunga Kigoma. Ile red card aliyopata Mukoko Tonombe kweli red card sahihi, amefanya ujinga. Mchezaji wa kimataifa kama Mukoko hawezi kucheza faulu ya vile. Imetuma sana wana Yanga. Hiyo mechi ile kuja ngao ya jamii, Simba tutawafunga, hawana uwezo kutufunga.
Mimi nataka kutumia msemo, mara nyingi sisi Wandengereko na Wazaramo tunautumia. Wafadhili wako wapundaka, ndio maneno aliyoleta huyu. Clear penalty 2, clear penalty mbili. Lakini hawa Yanga kinachosumbua wanaishi katika maisha ya kufikiria hela ya kuokota ndio wapeleke kwenye maisha. Hawa tele tatu waliokota hela tu kati yani. Sasa akili yao ikawapelekea namna ambavyo walivyopata tele tatu ndio maisha yale yataendelea. Ni sawa sawa kama mwanadamu unatembea barabarani ukiokota hela, basi unaona maisha yako yote kila siku utaendelea kufanyaje? Kuokota uwezi. Tumekuja kucheza Kigoma. Huyu mimi nilimkuta Kigoma. Nateremka tu aliapa hata miungu yakatayo kwamba hii mechi hamtoki. Nikamwambia nipe sababu. Akasema najua mimi na wiki nzima. Sasa muulize wiki nzima zimemsaidia. Wanaume tumeingia kule masaa 24 tumekwenda kuchukua kombe. Sisi nao tofauti yake, sisi ni timu kubwa, hawa timu ndogo. Timu kubwa siku zote duniani cha kwanza ni kukusanya mataji. Timu ndogo wanashinda mechi moja, wanashangilia kwa masaa, wanakwenda kulala. Na ndio maana nawaambia siku zote kucheza na mtoto kutaka. Sisi wa Yanga kama wajukuu zetu tulikuwa tunacheza nao taifa. Tumekuja Kigoma tukasema sasa huu si muda wa kucheza na mtoto. Wa Tanzania wana Simba Sports wanataka kuhakikisha kabati lao linaendelea kujaa mataji. Tumekwenda Kigoma kwenda kupata mataji. Tunamshukuru Mungu, dua za wana Simba, nguvu za wachezaji, press ilikuwa kubwa na tumesema tunakwenda kucheza dabi. Tuliwaambia wachezaji twendeni kucheza dabi. Wakitugonga wagongeni, wakicheza mpira chezeni. Matokeo yake ndio yale. Leo wanamlaumu Mukoko kupata kadi nyekundu. Brother, kwa sababu hawa historia ya football hawana.
Mashabiki hao ambao wako njiani kurejea Dar es Salaam. Bana, mkuu wa mkoa wa Tabora ametisha sana. Kaona hawa watu wasirudi watupu, awape vitumbua. Kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Mukoko Tonombe ameomba radhi kwa wanayanga kwa ujumla. Ameandika kuwa nachukua fursa hii kuomba radhi mashabiki pamoja na viongozi na wa benchi la ufundi kwa kile kilichotokea katika mchezo wa fainali wa Yanga dhidi ya Simba, kwamba sijakusudia kupewa kadi nyekundu ambayo labda ndo ilikuwa sababu ya kupoteza mchezo huo. Naipenda sana timu yangu ya Yanga, daima mbele nyuma mwiko. Ameandika hivyo Mukoko Tonombe. Tunamsamehe?
Tunamsamehe.
Tunamsamehe?
Anasamehewa.
Uongozi wa timu ya biashara ya Mara umeachana na wachezaji 17 katika dirisha hili la usajili, huku lengo likiwa ni kuimarisha kikosi hicho kwa kusajili wachezaji watakaosaidia kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Katibu mkuu wa timu hiyo Haji Mtete amesema hilo ni pendekezo la kocha mkuu Patrick Okumu katika kuhakikisha anawapata wachezaji watakaosaidia Boom kufanya vizuri msimu ujao. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweka orodha ya wachezaji 14 na sio 17. Swali kwa Haji Mtete, je, wengine watatu ni kina nani?
Kwa mtazamo wa mwalimu na mwenendo wa timu imeonekana ni wamekaa kwa muda mrefu, hawaperform vizuri, hawachezi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ikaonea kupitia mapendekezo na taarifa ya mwalimu awaondoe kupitia nafasi hiyo, angalau waende wakatafute changamoto kwenye maeneo mengine, kwa sababu wamekaa muda mrefu, performance yao sio ya kuridhisha sana. Lakini kupitia hilo, katika msimu tunaokwenda, pamoja na taarifa ya mwalimu, Kuacha wachezaji 17. Sasa ni jukumu jingine kwake kuona nafasi gani nyingine ambazo anaziongeza. Lakini kupitia ripoti hiyo ya mwalimu ameomba angalau aweze kupata usajili mpya wa wachezaji kuanzia 7 mpaka 10 wanaotoka ndani ya nchi na nje ya nchi kulingana na nafasi wanazocheza, lakini kulingana na viwango vyao wanavyocheza. Lengo kubwa ni kuimarisha kikosi katika msimu unaokwenda katika mashindano mbalimbali tulionayo. Ukiangalia katika mashindano ya CAF tunayokwenda kushiriki, Ligi Kuu Tanzania Bara, mashindano ya Azam Federation, yakiwa yote ni mashindano ya ndani. Kwa kupitia mpango huo wa mwalimu, sisi kama uongozi tumeuchukua na sasa tuko kwa maana ya kuweza kufanyia kazi, kuona mapendekezo aliyowasilisha kwa namna moja au nyingine yanakamilika kwa lengo la kuweka kikosi kizuri katika msimu unaokuja ili kuweza kupata timu yenye ushindani, timu inaweza kufanya vizuri na timu inaweza kuingia kwa maana ya kuweza kuperform vizuri kufikia mafanikio makubwa. Kwa niwaombe wanachama wetu, viongozi wetu, mashabiki na wapenzi wa Biashara United Mara, tuwe watulivu, tusubiri usajili unaokuja, tusubiri maingizo mapya yanayokuja watakaoungana na wale ambao wapo mpaka sasa hivi, kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa bora katika msimu unaokuja ili mafanikio tuliyopata tuendelee kuyapata zaidi.
Haji Mtete huyo katibu mkuu wa timu ya Biashara kutoka Mara. Katika majina 14, jina pekee ambalo limenishtua ni Tarik Simba.
Tarik Simba. Yes.
Na wakisema sababu ni ambao hawapati na muda wa kucheza. Kwa Tarik hapana, anapata muda wa kucheza.
Hata Kauso kuna muda anacheza. Kauso Bernard kuna muda anacheza pia.
Ndio. Pengine Patrick Okumu hajaridhika na viwango vyao.
Lakini mimi swali langu pengine kwa Biashara, Patrick Okumu ana muda gani kwenye timu? Ana muda mchache.
Okay.
Timu alikuta kwa Baraza, baada ya Baraza kuondoka, Okumu akachukua timu. Ndani ya muda mfupi, naamini pengine hakupata nafasi ya kila mchezaji kwenda kucheza kwa sababu walikuwa kwenye sehemu ambayo wanataka kukamilisha kwanza malengo yao.
Yeah.
Sasa sijajua, lakini kama wanasajili kwa msimu ujao wa ligi nitawaelewa, lakini si kusajili kwenda kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho kwa sababu mashindano ya CAF yanaanza mwezi wa 9.
Ndio.
Kutoka leo mpaka mwezi wa 9 ni kama mwezi mmoja hivi. Huyo mwalimu, hao wachezaji 7 mpaka amesema wachezaji 7 mpaka 10 ambao watakuja kuingia kwenye timu. Maana yake ni timu nzima hiyo inakuja kuingia kwenye timu. Sasa labda pengine ndio maana nikasema kama wana malengo na ligi kuu kwa msimu ujao kwamba kumaliza nafasi fulani sawa, lakini si kwenye ligi ya mabingwa ambako kimsingi unatakiwa kuwa na timu ambayo imekaa muda mrefu, ina performance nzuri na kwenda kucompete katika timu kama hizo. Kwa hiyo na mimi sijajua, lakini naamini kabisa kwa hiki ambacho kinaendelea, labda wangesema moja kwa moja kwamba tunasajili timu kwa ajili ya msimu ujao wa ligi, ndio ambako naona nafasi inaweza kuwa ni nzuri zaidi kwao, kwa sababu wana muda mzuri wa kwenda kutengeneza timu, lakini pia mwalimu anahitaji muda. Yaani hawa wachezaji wanaoingia ni wachezaji ambao wanatakiwa watengenezewe chemistry, mwalimu aingize mbinu zake ili kuweza kuifanya timu kuperform.
Ndio.
Ndio kitu ambacho pia wakati mwingine hata tumeona pia Yanga wamemaliza nafasi ya pili, lakini ukiangalia kuna ile toka ingia iliyokuwepo, kuna baadhi ya wachezaji wengi sana walitoka wakaingia wengi.
Yeah.
Unaweza kuona pia walimu watatu wamebadilika, si kwa sababu pengine walimu hawana uwezo, inawezekana ni kwa sababu watu hawana muda wa kusubiri timu iwe katika ubora mkubwa.
Asante Michael Johnson Mukoko Tunombe pamoja na Salama Ngale Mixon. Mimi naitwa Ahmed Tadeo Lwanga Ali, na hii ndio tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Usiku mwema.